Mwenzetu yule kashaingia kwenye chama kabisa. Yaani sio kama ana bipubipu, yule yuko kwenye chama kabisa. Ina maana kama ni uchawi anao wote, sio wa kubipubipu. Sasa sisi hatuna chochote, hatuna kinga zozote mwilini, si ni maboksi tu hapa unavyotuona. Kwa sababu nilipo hapa ni yeye yote haya kanitafutia. Sina maisha ya amani, yaani nina maisha ya tabu, sina maisha ya raha. Yaani ukiona nimecheka leo, basi ujue kesho kwangu mimi nimeshika tama. Sina raha yoyote ya maisha ambayo unaijua wewe kaka, ndugu mwandishi. Sina raha yoyote ya maisha mimi ninavyokuambia. Yaani ninavyoongea naongea kwa uchungu kiasi kwamba yaani sijui nikwambieje. Kutokana na yule mama ana mali. Kweli mtu angesema kwamba mimi nimefuata mali kwa Hasani. Lakini mimi tangia nimeingia kwenye maisha ya Hasani, kwa kifupi kakangu, sina raha ya aina yoyote. Hivi nikikwambia raha, yaani hivi ninavyokuambia, yani hapa yenyewe toka asubuhi hata chai sijainywa. Naongea asione kama namdhalilisha, naona tu bora niongee kwa sababu nimechoka. Tumesharogwa sana. Tumesharogwa sana ninavyokuambia kaka, tumerogwa. Yaani hapa unavyotuona sisi kila kukicha ni kwa waganga, na hata zile akiba zenyewe tulizokuwa tukijitafuta tunaweka zote zilikuwa zinaishia kwa waganga, kuanzia mtoto, baba mpaka mama. Sisi ni kwa waganga kila kukicha. Yaani nimechoka mpaka leo naona niongee, hata mama Hasani akija kusikia asikie tu kiasi kwamba mimi mkwe wake nimechoka.
Sijui hela yake kweli kwa ni ngumu hata kunisaidia kiukweli, na ndio ilikuwa chanzo cha kugombana hata na mke wangu hapo, kwamba mnaongea tuna shida, basi mwambie hata mama yako atusaidie hata hela kidogo ya kutusaidia, lakini mama alikuwa mgumu kweli kutusaidia kiasi kwamba hata mwenyewe nilikuwa najiuliza, mama kweli hela zote alikuwa nazo, alikuwa anamiliki manyumba, si magari kama hivyo, lakini hela yake kutusaidia sisi hata 10,000 ilikuwa nashindwa. Kwa hiyo kiukweli muda mwingine kuna maswali mengi sana.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukusogezea ladha tofauti tofauti, au sio bwana? Lakini pia yale ambayo yamejili kwenye jamii zaidi. Na siku ya leo tupo na Latifa pamoja na Hasani. Hawa ni mke na mme. Kuwa kuna mkasa ambao waliupitia baada tu ya kuwa pamoja, ni kwamba huyu ambaye unamtizama hapa ambaye ni Hasani alinusulika kutolewa kafara na mamake mzazi ambaye alijiunga na chama cha Freemason. Lakini pia mtoto wa Latifa naye alinusulika kutolewa kafara na mamake na bibi yake ambaye ni mamake na Hasani. Sasa tupo naye siku ya leo baada tu ya kuwafanyia interview moja moja. Sasa siku ya leo tumeweza kupata bahati ya kukutana nao wote wawili, Hasani pamoja na mke wake ambaye ni Latifa, ili tuweze kufahamu ni nini ambacho kimejiri, lakini pia wamejipanga vipi kwa ajili tu ya kuondoa ile misukosuko. Maisha yao yapo vipi kwa sasa? Wanaishi vipi? Mama yake mkwe wa Latifa anamchukuliaje kwa sasa? Wanaelewana au kuna nini ambacho sisi hatukifahamu tu? Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Poa.
Fresh.
Latifa mzima?
Mzima, sijui wewe.
Poa kabisa.
Niko poa.
Mambo yaendaje?
Ah, hivyo hivyo alhamdulillah.
Sawa, mara mwisho tulifanya interview na Latifa, tukafanya interview na Hasani, au sio bwana? Lakini pia tulifahamu mambo mengi sana ambayo yalikuwa yakiwasibu ambayo mmepitia. Hasani kunusulika kutolewa kafara na mamake, lakini pia mtoto wenu kunusulika kutolewa kafara na mamake na Hasani. Mama ambaye alijiunga na chama cha Freemason. Nataka tuanzie hapa. Maisha yenu yapo vipi kwa sasa?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, maisha yanaendelea brother. Kwa hiyo niseme hivyo, tunamshukuru Mungu kama unavyotuona hapa, umetukuta tuko wazima. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Nafurahi sana kuwaona mkiwa pamoja.
Ah, hivyo hivyo. Hata ukisema unafurahi kweli unafurahi kwa sababu umetukuta. Lakini kiukweli kabisa hali sio shwari. Yani hali sio shwari kusema ukweli. Maana mimi huyu mwanaume hapa nilipofikia yote haya kanisababishia yeye. Yaani yeye akisema anamshukuru Mungu kwa hili kwamba kweli tunaweza kumshukuru Mungu kwa upande fulani, lakini kusema ukweli maisha yetu sio mazuri kwa kifupi. Na alosababisha yote haya ni huyu mume wangu. Yaani atasema namlaumu, lakini kusema ukweli kwa hili ni lazima nimlaumu Hasani. Kwa sababu nilipo hapa ni yeye yote haya kanitafutia. Sina maisha ya amani.
Yaani nina maisha ya taabu, sina maisha ya raha. Yaani ukiona nimecheka leo, basi ujue kesho kwangu mimi nimeshika tama. Sina raha yoyote ya maisha ambayo unaijua wewe kaka, ndugu mwandishi. Sina raha yoyote ya maisha mimi ninavyokuambia. Yaani ninavyoongea naongea kwa uchungu kiasi kwamba yaani sijui nikwambieje. Kwa sababu sina raha.
Unasema una la.
Sababu Hasani hapa nilipofikia ni yeye yote kanisababishia. Sababu mimi ningekuwa sipo na Hasani, yote haya mimi asingenikuta. Sababu wapo wanaume mimi waliokuwa wananitaka, wenye hela zao, wenye mali zao, lakini niliwakataa kwa sababu ya penzi langu kwa Hasani. Lakini penzi linanitumbukia nyongo leo hii.
Inasemekana kwamba ulimpenda Hasani baada ya kuona kwamba mamake ana utajiri, mamake ni mtu ambaye anafahamika, lakini pia mamake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akifahamika anafanya biashara kubwa kubwa, ndio maana na wewe ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamempenda sana Hasani.
Yaani usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza. Yaani kwa hali ya kawaida kutokana na yule mama ana mali, kweli mtu angesema kwamba mimi nimefuata mali kwa Hasani. Lakini mimi tangia nimeingia kwenye maisha ya Hasani, kwa kifupi kakangu, sina raha ya aina yoyote. Hivi nikikwambia raha, yani hivi ninavyokuambia, yani hapa yenyewe toka asubuhi hata chai sijainywa. Naongea asione kama namdhalilisha, naona tu bora niongee kwa sababu nimechoka. Yaani nimechoka kwa kifupi. Sina mali zozote nilizozifuata kwa yule mama. Na yule mama yeye hela zake yeye ni za kwake yeye kama yeye. Sisi hatujai kutumia hela yule mama. Sisi tunapambana na hali zetu. Na hata akiba tulizokuwa nazo zote zimeishia kwa waganga. Yaani ni eka eka. Kila kukicha sisi ni kwa waganga. Yaani maisha yetu sisi tunapumua kwa nguvu za waganga.
Ni kwamba mama yako mkwe alikukamata vibaya mno, ndio maana pesa zako kila ukipata lazima upeleke kwa waganga kwa ajili ya kujinusuru uhai wenu.
Yaani kusema kweli, unajua mwenzetu yule kashaingia kwenye chama kabisa. Yaani sio kama ana bipubipu, yule yuko kwenye chama kabisa. Ina maana kama ni uchawi anao wote, sio wa kubipubipu. Sasa sisi hatuna chochote, hatuna kinga zozote mwilini, sisi ni maboksi tu hapa unavyotuona. Lakini sisi, yani yeye mama Hasani akiamua sisi yeye kutufanyia na alotufanyia anaweza. Si unaelewa? Na hapa tulipo tumesharogwa sana. Tumesharogwa sana ninavyokuambia kaka, tumerogwa. Yani hapa unavyotuona sisi kila kukicha ni kwa waganga, na hata zile akiba zenyewe tulizokuwa tukijitafuta tunaweka zote zilikuwa zinaishia kwa waganga, kuanzia mtoto, baba mpaka mama. Sisi ni kwa waganga kila kukicha. Yaani nimechoka mpaka leo naona niongee, hata mama Hasani akija kusikia asikie tu kiasi kwamba mimi mkwe wake nimechoka.
Okay, sawa. Hasani, unamsikia mkeo the way ambavyo anaongea ni kwamba anajutia kuolewa na wewe, lakini pia licha ya kwamba anajutia ni kwamba bado yupo na wewe. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia kuhusiana na hiki ambacho kiliweza kujitokeza kwenye familia yenu, kwamba ulipitia misukosuko katika maisha? Hakuna mtu ambaye hajapitia misukosuko, lakini kuna baadhi ya misukosuko nakuta labda ni misukosuko mikubwa, anasema hadi aisee, hii misukosuko ni mingi sana, kwa nini mimi? Lakini pia ukumfahamisha mkeo kwamba mamangu mzazi yupo hivi na hivi na hivi, kama sijawahi kumiliki chochote kutoka kwake, hata kunipa hata shilingi 10,000 aweze kunisaidia.
Unajua nini ndugu yangu? Kwanza si wanaume je tuna kaida moja. Hata mwanzo wakati unamtokea mwanamke bwana huwezi kumwambia kila kitu. Umwambie bwana mimi sijui labda nipo hivi, sijui nipo hivi. Unajua mimi naamini huyu mimi nilikuwa nampenda mke wangu. Na tangu hata sijaanza hata niseme hatujazaa hata mtoto, tumeweza kwenye mahusiano, mimi nilikuwa nampenda, yeye mwenyewe anajua. Hata ikatokea kunipenda, unajua. Lakini kuna siri nyingine mtu alikuwa siwezi nikamwambia bwana mimi mama yangu yupo sijui yupo kwenye sijui ni mchawi, sijui anatumia na hela, sijui mali za kishirikina. Sio kweli, lakini kuna muda mimi niseme kitu kimoja, kwa sababu bwana tuzungumzie mambo ambayo yashapita. Ni kweli ndugu yangu mwandishi, the way
Ndugu mwandishi, samahani. Yaani hapo anaposema kwamba tusizungumzie sijui kama kitu kilichopita. Kusema ukweli Hasani, mimi naumia. Yaani wewe unaongea tu unarahisisha kwa sababu wewe yule ni mama yako, lakini mimi naumia.
sawa.
Yaani ninavyokuambia naumia na maanisha sio kama eti labda tunavyoongea hapa labda nimeyapanga kuja kukuzalilisha huku kwenye media, hapana.
Yaani basi ngoja basi na mimi niongee basi.
Ila mimi naumia. Sasa wewe unavyokuwa unaongea hivyo na kati mimi ndio ninayepata matatizo na majanga, naona kama vile wewe ili swala wewe labda umelipangia.
Ngoja basi. Nisikilie basi na mimi niongee na mwandishi basi kidogo. Nisikie basi na mimi niongee ndugu yangu.
Mimi jamani nimechoka mwenzenu.
Hapa tumekuja kugombana.
Hapana.
Gombani tumewekana sawa, tupo kuwekana sawa.
Mimi nimechoka.
Sasa usuru unaongea tu mambo tunaongea wewe. Ndugu yangu umenioje, umeniuliza swali zuri kwamba unachukuliaje swala tangu ulipotokea, si ndio bwana? Mimi nasema kitu kimoja, wewe bado nampenda, ni mke wangu. Unajua yale mambo yaliyopita yamepita. Tunashukuru Mungu sasa hivi. Kwanza ujue bwana, mwezi mtukufu ndugu yangu, mimi nimefunga. Sema kuna mwingine naweza nikaongea bure nikaso so mazuri. Lakini mwenyewe anajua mke wangu mimi nimefunga, nipo kwenye swaumu. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana, mimi naomba mke wangu unisamehe kama kweli kwa nyuma nilikukosea, nilikudanganya kwamba labda vitu ambavyo sijakwambia kuhusu mama yangu, namuomba msamaha leo hii hapa mbele ya kamera nisamehe.
Mimi nisikilize ndugu mwandishi.
Lakini mimi bado nampenda.
Yaani mimi kumsamehe sio kama anashindwa kumsamehe mume wangu. Nampenda kama yeye anavyonipenda. Lakini kinachonitatiza mimi Hasani, wewe ungeniambia ukweli tangia mwanzo, mimi ningejua naingia vipi katika hii familia. Lakini nimekuja kukutana na majanga ambayo hata mimi yani yananishinda kusema kweli. Nimekabiliana nayo mpaka nini nimeshindwa kusema ukweli Hasani. Yaani tutafute solution ya hili swala. La sivyo mimi sijui kwa kweli kitakachoendelea katika maisha yetu.
Sasa mke wangu ngoja kwanza basi, sawa. Sasa hebu nisikize basi ndugu yangu.
Kwa sababu yani solution ya haya maisha.
Ndugu yangu, hebu nisikize, naomba na mimi unisaidie, wewe ni mwanaume mwenzangu unajua.
Mimi nimechoka.
Sawa. Unajua itabidi hata nicheke tu. Jambo lingine mambo itabidi nicheke.
Wewe unacheka unaona ni sawa.
Ngoja kwanza Hasani nikuulize kitu. Ulikuwa unafahamu kwamba mama yako alikuwa anamiliki joka ambalo ulikuwa anampatia pesa?
Tunaweza kuvumilia.
Kuna vingine kwa kusema kweli mimi sifahamu. Unajua kuna vingine niseme ukweli. Sifahamu.
Kwa ufahamu.
Vitu vingine sifahamu, lakini kuna mwingine kuna hisi kabisa mamangu mbona kama hizi mali anazipata ni mali ambazo za kishirikina alikuwa nazo, lakini mambo mengine yao mwenyewe kwa ni siri yake sasa. Anajua mwenyewe.
Unahisi kwa nini mamako alikuwa hataki kukusaidia especially kama pesa, na ulikuwa unafanya kazi tofauti na ile ambayo mamako anafanya?
Kiukweli hapo ilikuwa sijui hela yake kweli ilikuwa ni ngumu hata kunisaidia kiukweli, na ndio ilikuwa chanzo cha kugombana hata na mke wangu hapo, kwamba mnaongea tuna shida, basi mwambie hata mama yako atusaidie hata hela kidogo ya kutusaidia, lakini mama alikuwa mgumu kweli kutusaidia kiasi kwamba hata mwenyewe kunajiuliza sasa mama kweli hela zote alikuwa nazo, alikuwa anamiliki manyumba si magari kama hivyo, lakini hela yake kutusaidia sisi hata 10,000 ilikuwa nashindwa. Kwa hiyo kiukweli muda mwingine kuna maswali mengi sana. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu ndugu mwandishi, huku kulalamika ni haki yake mke wangu. Sikatai kweli ana haki kulalamika, kunilaumu, lakini namwambia yote tufanye amepita, anisamehe. Unaona? Anisamehe, ameisha, tuendelee tuangalie maisha mengine.
Okay, sawa. Tunataka turudi kwa Latifa. Latifa, wewe ulifahamu vipi kama mama mkwe anamiliki joka ambalo alipewa na Freemason?
Yaani ni story ndefu sana ndugu mwandishi. Yaani ni story ndefu, nikisema nianzie wala hata patatosha.
Kitu kwa uchache.
Yaani ni hivi, mimi baada ya sisi ya maisha kutupiga, kila ninapomwambia mume wangu basi muombe mama hata msingi ili mradi tupate kujisukuma kiuchumi. Yule mume wangu mimi nikawa namuona kama anapishapisha. Lakini baadaye akaja kuniambia, mke wangu, sisi hatuna jinsi cha kufanya hapa, sisi turudi tu kule kule, maana hadi kwenye nyumba tuliokuwa tunaishi tulifukuzwa. Sasa akaniambia, je, basi cha kufanya turudi kule kule kwa mama, kwa sababu mama ana nyumba kubwa, tukakae tu mule mule, sisi ni wanae, hata kama ana ubaili wake wa hela hata shindwa kutulisha. Basi sisi, mimi nikamwambia basi kwa sababu yameshanifika na sina pa kwenda na nini na mtoto, ngoja tu twende. Kwa kweli nikaenda. Kufika pale katika kufanya fanya kwangu usafi ya Rabi, yani ndo ninafika kwenye hicho chumba na kwenda kufungua katika chumba cha watu, kumbe kile chumba hakifunguliwi. Mimi nimeenda nimesukuma huku na kule, ndo nakutana na hilo joka.
Joka kubwa.
Joka sio kijoka ninavyokuambia hivyo, nimekitamka kwa kawaida, lakini usiombe ukakutana na tukio kama hilo ambalo we hujawahi tangia umezaliwa kukutana na kitu kama hicho. Yaani ni joka ambalo sijui nikwambieje. Yaani ni joka jinsi nilivyoona ndo napenda nieleze. Yaani ni lidude ambalo sijui nikwambie kutoka hapa, sijui nikwambie labda hadi pale, au urefu wangu kutoka chini mpaka juu. Ndio hilo dude jinsi lilivyokuwa. Na nilinene, yani kiasi kwamba ile dude unasema limemeza mtu au kitu kizito, yani limemeza, maana huku limefutuka. Alafu sasa limeshashiba linafanya yani linajisukuma, yani sijui nikwambieje ndugu mwandishi. Yani ni tukio zito katika maisha yangu la kwanza kukutana nalo. Basi baada ya kutoka pale mimi nikaenda kumuelezea mume wangu. Mume wangu hakuamini kwa sababu naye anadai kwamba yeye hajui chochote kuhusiana na hivyo vitu, kuhusiana na mama yake mule ndani. Ina maana wote sisi tulikuwa kama maamuma. Yaani wote sisi tulikuwa kama yani watu ambao tunaswalishwa alafu hatuelewi tunachoswalishwa ni kipi. Tumeenda pale, tumefika pale, mimi na yeye ndo kuja kwenda kumfungulia kile chumba, anaona anashuhudia. Tubidi turudishie chumba chetu kama kilivyo, kukaa kudiscuss. Ina maana kumbe mama anafuga vitu kama hivi, inaonekana basi hata mali zake. Sisi wenyewe tunajijibu.
Hapo hatujapiga simu kwa mtu yoyote wala kumuelezea mtu yoyote hili tukio. Yaani tulivyoona vile mimi na mume wangu tukaanza kujadili sisi wenyewe kama wenyewe kwamba
Kwamba ulienda kumuita mmeo aje angalie.
ehe, nikamuuliza labda wewe unafahamu mwenzangu, akaniambia mimi aka sina ninachojua mama hivi, sina ninachojua chochote. Si unaelewa? Kwa hiyo hapa cha kufanya sisi tukaanza kujadili. Tukaanza kujadili, akasema bwana sikiliza nikwambie mke wangu, inavyoonekana labda mama hizi mali zake ndio maana alikuwa hatusaidii sisi, kila tunachomuomba hatusaidii. Inawezekana hizi mali zake zikawa ni za kifrimasoni. Sababu haiwezekani mtu una mali alafu usisaidie wanao. Alafu cha kushangaza mwanao ni mmoja tu wa kiume ule mzaa katika tumbo lako. Na mimi ndo mkwe wake wa kwanza na ndio huyo huyo, kwa nini asitupende na kutujali?
Kufanya interview na Mama Hasani ambaye ni mama yako wewe, akasema kwamba chanzo cha yeye kupata huo utajiri ni kwamba kuna rafiki yake ambaye alikutana naye wakati wakiwa huko kijijini, ndo akamuita akaja naye mjini. Alipokuja naye mjini akawa anafanya kazi kwake. Mwisho wa siku kwa vile ni rafiki yake alikuwa ameshibana sana, ndo akamuunganishia kwa mganga. For first time akamuunganishia kwa mganga ambaye baada tu ya kupata utajiri, baada tu ya kupata baadhi ya vitu akampeleka kwa mganga. Baada ya kwenda kwa mganga, mganga akampeleka akampa hicho kinyoka ambacho mwisho wa siku hilo joka ambalo wewe unalitaja ni kwamba kalikuwa kajoka kadogo, kwamba alilitunza hadi kufikia hiyo stage. Umeelewa? Kwamba ili tu liendelee kumpatia pesa, lakini pia limuendelee kumpatia kinga, mtu yote asimzuru. Tunataka turudi kwako Hasani. Hayo yote ambayo yamejili ni kwamba uliitwa na mkeo kwamba uangalie chumba hicho kuna nini, na mwisho wa siku ukakuta kuna joka. Vipi? Kuna kitu gani ambacho ulijisikia baada ya kuona kwamba mkeo amekuita na kuangalia ukaona joka lipo kwenye nyumba yenu?
Lazima mimi kustuka kwa sababu je mwanzo nilikuwa siamini hivyo vitu. Umeona mpaka mke wangu ananiita siku kuja kuangalia hilo joka, da mwenyewe bwana nikastuka. Kustuka kweli lazima upate mstuko ndugu yangu. Vitu kama vile mwanangu joka kama hilo ndugu yangu hata mwenyewe ungeliona lazima ungestuka. Da, mimi nikafikiria sana sababu mkubwa huyu. Kweli nyoka mtu unakaa naye ndani kweli joka kama ile, afu kwenye chumba kweli hicho chumba hata mwenyewe sitaki kukigusa uje. Kikweli tangu nikae pale mimi mpaka yani tangu nakuwa mpaka nimefikia hapo chumba hicho mimi bwana sitaki kuingia.
Na mamako alikuwa anakukataza usiingie.
Sasa mimi wana chumba kuna vitu vyangu mimi naweka kwa sijui sasa vitu gani, unajua mtu huwezi kuhoji sana bibi mkubwa anakuambia bwana chumba hicho mwenyewe labda ni store, kuna vitu vyake si anaweka vitu gani mwenyewe. Sasa unajua kawaida tu labda vitu vyake mwenyewe anavyojua mwenyewe. Sasa baadaye mke wangu Sikondo sijui kitu gani maskini kimemfanya Mungu tu kama Mungu labda alitaka kumuonesha. Bwana mfungue hicho chumba, kufungua ndo kama yukaniita bwana hebu njoo angalie mamako unyoka sijoka ile mamako anafuga ile la nini. Sasa tukaangalia na matukio tukaangalisha matukio zile labda mama anapata hizi mali hivi na hivi, mwisho wa siku mbona kama mambo ndo tunasikiaga mambo ya Freemason, watu wanakaa na nyoka ndani huko wanapata mahela. Tukajua inawezekana ikawa hivyo.
Okay, sawa. Uliwahi ingia hata kwenye chumba cha mamako hata siku moja?
Ndani kwake au
Chumbani kwake?
ndani kwake mimi kitambo sema kweli kwa naingia kipindi hicho labda alikuwa bado hajawa nini? Yaani hajawa tajiri, hajawa tajiri kwa kuingia kivya kawaida.
Baada ya kuwa tajiri,
Baada ya kuwa tajiri baadaye kupata hizo hela kwa kuingia kwake ni ngumu kiukweli. Sasa unajua kama mimi nishakuwa mtoto wa kiume ndio mwingine anakuambia sasa unaingia ndani kwangu kufanya nini? Ushakuwa mtu mzima kama wewe. Basi na mpaka unaingia kwake unajua mtu labda akakuagiza kitu, huwezi kuingia. Unajua chumba cha mzazi cha mama yangu siwezi kuingia. Lakini kiukweli tangu alipopata kuwa na hizo mali mimi sijawahi kuingia.
Mamako mzazi alikuwa anasema kwamba hajawahi kumsaidia hata ndugu yake hata mmoja, especially hata wewe mwenyewe hajawahi kumsaidia. Sasa ikafika mahali akaenda hata kujitoa kwa ajili tu ya kuona anamiliki pesa nyingi, lakini sasa hazina faida kwamba amsaidie hata ndugu yake, hata mama yake mzazi tu au baba yake mzazi. Waliwahi kuja nyumbani kwenu wakaishia getini, akawafukuza, na hicho kitu ambacho kilimuuma sana kwamba wakamtenga familia nzima. Ulijisikiaje baada ya kuona labda babu zako, mama, bibi yako wanakuja nyumbani kwenu? Au wewe ulipata vipi hizo taarifa kwamba wamekuja nyumbani kwenu afu akafukuzwa na mamako mzazi, kwamba tu wasisaidiwe, kwamba zile pesa ambazo anamiliki mamako ni kwamba zina masharti ya kwamba hatakiwi kumsaidia ndugu yake yoyote?
Kwanza sio kama nilisikia ujue. Hiyo tukio linatokea ujue sisi tulikuwa nyumbani pale na mke wangu. Kuna kipindi ile ambapo tulivyotoka kule kwetu tulikuwa tunakumbuka tulikwambiaga tumetoka home kule kwetu sisi kwa tunapokaa tukahamia pale kwa bi mkubwa. Basi walikuja kweli bibi na babu kutoka kijijini kweli pale da, kwa mtoto wao kuja nao kukaa kuangalia bwana mtoto wao sasa hivi ni tajiri, wamesikia na maisha, kwa nini wasije bwana kwa mtoto wao?
Ambaye ni mamangu. Kuja pale kweli wameshia kama unavyosema ndugu mwandishi getini, wamefukuzwa getini. Kiasi kwamba kile kitendo sisi tunakishuhudia. Ni uongo mke wangu? Alikuwepo mke wangu huyu.
Ndio hata
Kiukweli yani mimi mwenyewe bwana kiukweli, yani kwanza machozi yalinitoka mimi mchana. Muuliza sababu mkubwa, si wazee wako. Baba yako na mama yako unafukuza hivi bibi mkubwa, bwana siku nini? Tena ushike adabu. Bwana, muulize mke wangu maneno alinipa mama.
yaani neno tulilopewa kwamba nyie wenyewe mnakaa tu hapa kwa hisani. Ehe, kwa sasa mkileta vimbelembele, unajua mwanamke wa Kichaga yule alivyokuwa, japokuwa mama mkwe wangu sitaki kumnanga sana, lakini yule mama ni ana mdomo.
Mtaondoka.
Akasema nyie wenyewe mnakaa tu hapa ni kwa hisani, mkileta mdomo mtaondoka. Tukiangalia hatuna ramani yoyote wala hatuna maisha yoyote kusema tutaondoka, kwa sababu kule wenyewe tulipokuwa tunakaa maisha yalishatushinda, tukaamua kwenda tu pale kwenda kujiegesha tuendelee kusogeza siku. Lakini tutie tena midomo kwenye nyumba za watu, tukaona basi kwa sababu alomfukuza ni mama yake, na mimi kama mjukuu au kama mkamwana wa ile familia sina nyumba, sina chumba, labda hata ningemchukua yule bibi na yule babu ningekaa nao mwenyewe, nimehifadhiwa mule mule, nikawa sina jinsi, tukamwacha yule bibi na babu wakaondoka.
Ila mimi nikwambie kitu ndugu yangu, mimi hakuna kitendo ambacho kiliniuma ndugu mwandishi, na nilimind kweli mimi mchana. Niombe kweli mama uliofanya sio vizuri. Haiwezekani wewe baba yako kabisa na mama yako wakuzaa kweli. Nikamwambia, nikamchukulia mfano, leo hii mimi kama mwanao ningekuwa mimi ndo umenikuta mimi maisha yangu mazuri kama wewe ulivyokuwa nayo, afu wewe umekuja kwangu mimi nimekufukuza, ungejisikiaje? Anachokuongea, oh bwana ndio hivyo nishaamua mimi mali zangu hapa ni kwangu. Kwa hiyo naomba kila mtu angalie mambo yake.
Na ninachosema ni hivi, yule mama hata kama sasa unavyosema sijui sijui mlimfuata sijui mkamuoja akajieleza sijui kwamba yeye lile joka yeye ni kwa ajili ya kinga. Kuna joka gani linalowekwa kwa ajili ya kinga? Yaani mtu kinga gani aina hiyo?
Hakuna.
Kinga ya kutesa wenzio? Yaani hasa ni mume wangu, ninachokwambia mimi mama yako hawezi kuacha. Yaani hata aje na magoti ya aina gani kuja kutudanganya kwamba sijui mimi nimeacha, sijui nimefanyaje, ni uongo. Yaani ni uongo. Atakuwa anatudanganya tu ili mradi. Yaani safari tukilegea tu yule anatutoa sisi kafara. Wallahi bilahi, mimi nakwambia.
Nasikia maneno ya mkeo.
Namsikia ndugu yangu, namsikia. Ujue mtu mpaka anaongea kwa hisia. Huyu hapa anaongea kwa hisia mke wangu kwa uchungu kiasi kwamba anajua kabisa jinsi ya ubaya mama yangu alikuwa nao. Kwa hata mimi mwenyewe nizoee hapa, sina fanyaje ndugu yangu.
Okay, sawa. Alisema kwamba sharti lingine ambalo lipewa ni kwamba hatakiwi kuwa na mwanamume yoyote. Tunataka tukuulize wewe Hassan, hakuna mwanaume alikuwa labda anakuja labda pale au akakutambulisha kwamba ni babako?
Kiukweli mimi sijawahi kumuona mzee. Tangu mzee wangu afariki mimi sijawahi kumuona mzee mwingine. Labda mwenyewe kwenye mambo yake anapoenda kuna kukutana na baba zangu wengine sijui, lakini kikweli pale nyumbani sijawahi kumuona mtu.
Na hujamuuliza labda au utakiwe kumuuliza mtoto kama
Ndugu yangu unanitakia mimba kweli wewe ulize.
Uulize ufe.
Niulize nife.
Watu washakwambia wana majoka ambao ni kinga zao. Mtu anamiliki chatu. Chatu unamjua wewe, anakwambia ni kinga.
Ndugu yangu. Si nitauliwa ndugu yangu.
Anataka afe na mimi nipoteze, niwe sina mume, si nibakie na mtoto tena yatima. Wewe Hasani cha kufanya utajua mwenyewe unafanyaje, ili mradi tuondokane na huyu mama yako.
Aise, mpenzi mtazamaji, tupo na Hasani pamoja na Latifa. Nadhani kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu au kuna interview zingine ambazo tulijaribu kuzileta hapa ambazo zipo kila mmoja mmoja ambaye amezungumza, lakini pia ipo interview ya Mama Hasani ambaye alimiliki joka hilo ambalo siku ya leo tunalidiscuss hapa baada ya kupata mawili matatu kutoka kwao. Ni kwamba issue iliendelea kuwa tight sana kwa hawa ambao unawaona, mmoja wapo akinusurika kutolewa kafara, lakini pia hata watoto wao, mtoto wao kunusurika kutolewa kafara. Latifa, vipi kuhusiana na majirani, walikuwa wanachukuliaje labda vewei ambavyo nyinyi mnaishi, wakiangalia kwamba mama yenu mkwe ana pesa kiasi hicho lakini anashindwa kuwasaidia?
Kusema ukweli, majirani wanaongea sana na wanatudiskasi sana. Yaani sisi unavyotuona hatuna raha wala amani. Kwamba yani tukipita tunanyoshwa mikono, vidole ni hivi tu, yani watu wanatusonda kwa sababu maisha aliyokuwa nayo yule mama na maisha tunayoishi sasa hivi, kwa sababu yani kwa yule mama tulikaa, ilifikia sehemu tulichoka. Tulivyokuja kuona mauzauza yale, nikamwambia mume wangu, hata kama kweli ndo hatuna kitu, Tumekuja hapa kwa ajili ya kujistiri ili mradi siku ziende. Tuondoke. Kwa kweli tuliondoka. Kwa sababu na yeye mwenyewe sio kama alikaa, alikuwa tu amekaa ajishughulisha, alikuwa anajishughulisha na bodaboda yake. Kwa hiyo tukawa tumekusanya kusanya kama KFTC hivi, tukapata kodi ya miezi mitatu chumba cha 30,000. Ibidi tuondoke kwenda kutafuta nini? Chumba. Tukaenda kupanga. Sasa kule mtaani sisi ndo tunapishana na changamoto za aina mbalimbali. Yaani majirani ni wani wanatusema vibaya mno. Sema sisi hatuwezi kusikiliza maneno yao kwa sababu sisi tunajali uhai wetu. Tukisema tuwafuatishe wao, tuwafurahishe wao, turudi mule kwa ajili ya kuwafurahisha wao, sisi tunateseka, haiwezekani. Sisi tunaishi maisha yetu haya haya ya shida na dhiki, lakini ipo siku tutatoboa.
Unajua tena niongezea hapo hapo. Mna mwingine kama mimi washikaji zangu, mimi kuna muda unajua washikaji mimi wananiuliza ndugu yangu. Sasa wewe ndugu yetu, mama yako je, kama vile ni tajiri, ana hela kibao, si magari, wewe ndugu yangu umeangana bodaboda, mara bodaboda ndio, muda mwingine ndugu yangu pikipiki na nzingua, muda mwingine naenda kwa fundi hivi na hivi. Watu sawa washikaji kijiweni bwana, swali wananiuliza sana kila siku. Yaani mimi sina raha. Mwanangu wewe mama yako tajiri lakini maisha unaishi wewe mwanangu wewe naye mwana tukuelewi, na maana hizo za mama yako hela za majini au vipi? Ndio mama yako anashinda au sana hivyo vitu kila siku.
Wanavyosema.
Wewe mama yako, wewe sio mtu kuendesha bodaboda kwa utajiri alikopo nao mama yako kiukweli kabisa. Wewe ulikuwa unakwenda hata kama kusimamia mali basi, hata kama si kuendesha gari, si kusimamia gari, hatukuoni kuendesha gari, hatukuoni mtu basi hata kupendeza, si hatukuoni. Yani wewe acha ndugu yangu, mwisho wa siku mpaka basi washikaji bwana, mama yako atakuwa basi dola zake za mashetani si za majini. Kwa hiyo tunakutana nao.
Latifa, kitu gani ambacho kilikukera zaidi hadi ukafikiria kuhama, ukamshauri mmeo kwamba tutafute sasa sehemu nyingine sisi wenyewe tuondoke hapa, kama hutaki mimi mwenyewe naweza nikaondoka kivyangu na mtoto wangu? Kitu gani ambacho kilikukera kwenye hiyo nyumba ya mama yako?
Sasa nikwambie ndugu mwandishi, yani ni hivi, wewe unavyouliza kitu gani, yani nashindwa hata kuelewa. Yaani kitu mimi kilichonisababisha mimi nikaondoka mule kwenye ile nyumba, kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kwanza jamani, msije mkao mnaona majumba makubwa mkazani watu wanaishi mule ndani kwa raha. Majumba yanaficha mengi, mkae mkilijua hilo. Msione watu wanaishi kwenye majumba ya kifahari mkawa mnawaonea gele. Kuna wengine wanaishi kwenye yale majumba lakini hawalali watu, watu wanakesha. Nyie hamjui, mnaona tu mtu akitoka unaona ana raha. Sasa kilichotukuta sisi mule ndani ni kizito. Baada ya kuona sisi yule nyoka, kilichofuata sisi yani ni kizito, ni kizito kaka. Mpaka sisi tumeamua kuondoka. Jamani, vingine tunanyamaza, hatuwezi kusema, ni kitu kizito tulichokikuta mule. Sisi tumeamua kuondoka, tuwe mtuishie hivyo.
I say, ni kitu kizito. Ni maneno ambayo anaongea Latifa kuhusiana na kile ambacho tumejaribu kukuletea siku ya leo kuhusu mama yake mkwe ambaye alitaka kumtoa kafara mtoto wake pamoja na mjukuu wake. Hasani, sasa nini ambacho kilijiri baada ya yote haya kujitokeza wakati unataka kuondoka kwa mamako? Ulimwagaga vipi au sio? Lakini pia alikwambia nini au neno gani aliyokuambia unajua kabisa da, licha ya kwamba nimemwambia lakini kanaambia neno fulani, lakini pia hivyo hivyo baada ya kukuambia akakwambia neno fulani ambalo lilikuwa linatisha sana.
Kiukweli mwanzo kwa nimwambia mke wangu, si ndio? Ilitoka tusimuage kwanza. Nilimwambia Latifa, au tuondoke tu hapa kimya kimya tu tusimuage mama. Sema mke wangu akanishauri tu bwana, kwa sababu mzazi unajua hata wakati tunakuja tulimwambia na akatupokea tukakaa kwake. Basi hata tukiondoka tumuage tu kwa wema. Ndio, tumuage kwa wema tuondoke. Si ndio bwana? Dakika za mwisho mke wangu akaniambia tukanishauri bora tumuage. Mimi kwa nataka kweli nisimuage. Basi kwa bwana bibi mkubwa, si bwana tumepata sehemu bwana, nataka tuondoke tukaangalie maisha mengine. Tunashukuru tumekaa na wewe muda ambao tuliokaa kwako, tunashukuru. Bi mkubwa sema tumeona tukaangalie maisha mengine, unajua hatuwezi kukaa hapa kwako mpaka lini, tutakaa kwako hapa tukaangalie mambo mengine. Oh, au mnaona sijui mimi mnaondoka kwangu sababu mimi labda mnaona sijui vipi au mimi mchawi si maneno kibao. Bwana kaongea, muulize Latifa mke wangu alivyoongea kauli moja. Asa bwana, mimi hapa kama kwangu mnaondoka kweli, mmeondoka kwangu hapa. Alafu kwamba nishajua kabisa nyinyi mnaona mimi mbando, mama mmeondoka kwangu. Yaani kama mimi sio mama yako nilokuzaa hapa kwangu, na kwanza naomba usirudi hapa kwangu. Yaani hata likikutokea tatizo lolote hapa usikanyage tena. Muulize Latifa. Kauli aliyotoa.
Nikikwambia ndugu mwandishi, kitu kizito ni kitu kizito kweli. Lakini hicho kitu siwezi kukitaja leo. Kicho kitu ni kitu kizito sisi kilichotusababisha mpaka tukafungasha virago vyetu tukaamua kutaka kuondoka.
Nikamwambia mume wangu chonde chonde, hala hala, fanya juu chini tuondoke. Maana hichi tulichokiona hichi kinachofuata sisi tunazikwa.
Taziko.
Tunazikwa. Nikamwambia fanya juu chini tuondoke.
Mmeo kuleta upingamizi labda kuendelea kubaki hapo hapo
Sasa tulichokiona kidogo, nikikwambia kitu kizito ni kizito. Kwa hiyo kile tulichokiona mume wangu mwenyewe hakujibu neno moja wala la pili. Kiasi kwamba tukashauriana tu tukamuage tuondoke, tuepushe shari. Kwa sababu kilichokuwa kinafuatwa sisi tulikuwa tunazikiwa mule mule ndani.
Na ndio maana sasa akaona kwamba labda sisi tunaondoka kama tumestuka hivi.
kwenye ile jumba.
Na mbona kama kuna kitu ulikuwa nawatengenezea mradi kwamba labda na sisi katika mmoja wapo kama ni mimi sijui ni mke wangu kwenye kutoa kafara, kaona kama hao wamestuka, ndio maana kwa kamaindi sana, kwa nini tumeondoka? Umeona vitisho kwamba msirudi tena hapa, sijui ni kwa nyumba yangu siwataki tena, hata kuna tatizo huko utajua mwenyewe.
Baada ya kuondoka maisha yenu yalikuwaje? Tunataka tufahamu maisha yenu yalikuwaje. Mliendelea kupata riziki au riziki zilizuiliwa licha kwamba mmeondoka kwenye hiyo nyumba ya mama yenu?
Kusema kweli wa Mwenyezi Mungu, riziki zetu ni za kawaida. Yaani tunapata tu kula. Lakini riziki ya kusema mwanadamu unatakiwa uwe na akiba ndani, kwa sababu sisi tuna mtoto. Kupata hata hela ya dawa ya nini, labda ya matibabu ya hivi ya hivi ya hivi, kwa kweli bado riziki yetu bado ni ngumu. Yaani huyu mama kama riziki yetu yeye kaishikilia yeye. Yaani yeye anachokitaka yeye sijajua mpaka dakika hii, ila ninahisi kama anataka sisi turudi mule. Ila sisi haturudi. Sisi tunakomaa, au sio mume wangu? Sisi ni kukomaa tu.
Mimi kiukweli mimi mwenyewe binafsi namwambia mke wangu hatuwezi kurudi.
Hatuwezi kurudi sisi mule. Sisi hatuwezi kurudi. Yeye abane, akaze, ajue anapofanyaje yeye, aendelee na mbinu zake hizo anazozifanya yeye, kwamba anaona sisi anatukomoa ili turudi mule ndani ili akatumalizie.
Na isitoshe kitu kimoja katika maisha bwana, mimi naamini kabisa ukimwamini Mungu basi kila kitu utafanikiwa.
Haturudi.
Sababu sema kwamba eti Mwenyezi Mungu si anasaidia riziki ya kula.
Sisi tuna Mungu. Sisi tuna Mungu, sisi tuna Mungu.
Mungu aweza kukunyima riziki ya kula.
Tuna Mungu sisi.
Umeona? Hatuna maisha mazuri kusema tuna Mwenyezi Mungu kimtegemea aje huko.
Hajawahi kuangusha.
Hajawahi kutuangusha, tuna Mungu. Kwa hiyo yeye kama anategemea ushirikina, anadhani utamfikisha mahali popote. Ipo siku. Yeye ni nani bwana? Yeye ni nani? Tumeona watu mpaka sasa hivi wamefukiwa kwa makaburini. Sembuse yeye.
Na alikuwa na mihela kweli wameacha.
Walikuwa na miela na sasa hizi wako wapi?
Covid.
Okay, sawa. Hasani, baada ya kuona turudi nyuma kidogo, baada ya kuona labda bibi zako na babu yako amefukuzwa, uliwahi kuwapigia simu labda kuwashauri kitu au kuambia kitu, na kitu gani walikwambia kama uliwapigia simu?
Mimi kiukweli siku ile, siku ya pili kama siku ya tatu nilimpigia kwanza babu. Ndio nilimpigia bwana babu ndo kidogo, unajua bibi kidogo. Kwenye kuongea na babu ndo mwanaume mtu bwana babu, nikamueleza kweli babu bwana. Yaani kiukweli babu alihuzunika sana. Si kweli mwanangu mimi ambaye mama yako wewe wakutufukuza sisi kweli kutoa tena getini, tumeshia getini huko. Basi akasema mjukuu wangu endelee na maisha yenu, lakini mama yako sio mtu mzuri. Kaa ukijua mama yako sio mtu. Na mimi katika maisha yangu sikutegemea, sitokuja kumsamehe. Hata mama yake, yeye akasema mama yake mzazi ambaye ni bibi yangu mimi, yeye analia. Tunasema bibi yako analia tu kila siku, anafikiria kile kitendo. Kwa ni mtu ambaye mimi nafikiri yani maneno kama haya nafikiri tayari analana, sasa utasema nini?
Okay, sawa. Tupe neno moja bwana kwa watu ambao wanakutizama, mashabiki wanakuona, ni kwamba huenda watajifunza kitu chochote kuhusiana na haya ambayo yamejitokeza kwa upande wenu. Huenda kuna baadhi ya watu wanakutana na hizi changamoto ambazo nyinyi mmekutana nazo. Muwafariji au muambie kitu gani ambacho kitawatosha wao kuweza kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu.
Bwana, sisi tunaomba tuwaambie wapenzi hao ambao wanatuangalia kwa sasa hivi, lakini ninachopenda pia kuwashauri kwamba hivi, kama kweli kuna mtu atakayekuwa amekutwa na tatizo kama hili langu mimi Latifa na mwenzangu hapa Hasani, basi wajaribu kumuomba Mungu sana, kwa sababu Mungu yeye ndiye anayejua hatima ya wanadamu wake. Lakini sisi bado tunapitia wakati mgumu, hatuna maisha yoyote ya raha, tunateseka kwa kweli. Kama pia kwa sababu sio sisi tu ambao tunaweza tukatoa ushauri, labda hata na wao kama wana ushauri, labda aidha wana mali hata, maana kweli Mungu unamuomba Mungu mwenyewe anasema jisaidie nami nikusaidie. Kama kuna mtu ambaye labda hata anamjua mtaalamu mzuri au kuna mtu anaweza kutusaidia kicho kwa aina yoyote, kwa sababu maisha yetu bado sio mazuri, tuna haso, yani tunahangaika. Hivi ninavyokuambia kwenye nyumba yenyewe kodi tuliokuwa tumelipia inakaribia kuisha.
Tuna madeni kwa kifupi, hatujui tutaelekea wapi. Mpaka sasa hivi maisha yetu yako hatarini, hatuelewi, na bado mama anaendelea kubana.
Hassan.
Mimi kuna kitu alikiongea mke wangu Latifa kikweli, kwamba usione watu wanaishi kwenye majumba humu, majumba makubwa, sijui nyumba nzuri, nyumba kali, ukaanza jamaa bwana na wale wana maisha mazuri kweli, wanakaa kwenye nyumba kali kama ile, maisha mazuri kikweli. Huwezi jua watu wengine wanaishi kwenye nyumba, lakini kuna siri gani humu ndani kwenye nyumba. Watu wanaishi kweli, kumbe mtu anaishi anapata kila kitu, lakini kuna vitu katika ndani ya mule kwenye nyumba mtu hawezi kujua, behind the scene wanasema. Kwa hiyo bwana, sio kila kitu ambacho mtu anaishi vizuri katika nyumba nzuri ukamuonea, kama alivyosema mke wangu, ukamuonea wivu, ukamuonea gere.
Usimuone gere,
Kwa hiyo kama sisi ametukuta kama tulikuwa tunaishi kweli kwenye nyumba kama huo, nyumba mkubwa wa kifahari, lakini mwisho wa siku tuna matatizo, hamna lolote ambacho tulikuwa tunakipata zaidi kama unavyotuona hivi, matatizo ndio watu walikuwa nayo.
hamna lolote.
Sasa kama hivyo tu, mashabiki wazidi kutufuatilia, watuombee Mungu, tuko pamoja.
Bwana, kama ambavyo umesikia kuhusiana na hawa watu ambao unawaona hapa, ishu kubwa ni kwamba maisha kama ambavyo unafahamu ni kwamba yanaweza kukupitia hata wewe mwenyewe ukapata mikasa mizito, mambo mazito yakakupitia, lakini cha msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu kama ambavyo wamekwambia ni kwamba wamenusurika tu baada tu ya kukutana na mamao ambaye alikuwa amejiunga na chama cha Freemason akitaka kuwatoa kafara, kumtoa kafara mwanaye pamoja na mjukuu wake. Endelea kusikiliza Maks Media, lakini pia usisahau kusubscribe, comment na kushare.